Ni mfalme huyu anauliza Yesu azaliwa wapi? Hakuwa na lengo la kwenda kumwabudu. Lengo lake lilikuwa ajue alipo ili akamuue huyo mtoto. Sisi sote tunaweza tukajiuliza Yesu amezaliwa wapi? Labda jibu tunaweza tukapata ni Bethlehemu. Lakini tafakari ya kila mmoja wetu ni kwamba Yesu amezaliwa ndani ya mioyo yetu. Tusiweke mawazo kwamba Yesu kazaliwa kule Bethlehemu. Yesu kazaliwa ndani ya moyo wako. Sasa je, angalia moyo wako. Una hali nzuri kiasi cha kwamba Yesu aendelee kubaki hapo katika moyo wako? Au Yesu akija hapo katika moyo wako anageuza moja kwa moja na kuondoka, kwa sababu pengine anakuta tayari moyo huo ni moyo wenye chuki, moyo huo ni moyo wenye wivu, moyo usio na upendo, moyo wenye kusengenya, moyo wenye majungu na kusengenya, si kitu hicho hicho. Alafu ni moyo labda mtu mwizi, yani ni mtu mdhambi. Je, Yesu atabaki katika moyo huo? Yesu amezaliwa kila moyo, katika kila moyo wa binadamu. Sasa kila mmoja tafakari, je, moyo wangu Yesu ataendelea kubaki hapa au ataondoka kwa sababu mimi sifai? Kumbe tutengeneze mioyo yetu iweze kuwa mizuri kiasi kwamba Yesu anayezaliwa akae ndani ya mioyo yetu. Yaani tuwe na upendo. Tuwe na upendo kwa Mungu na kwa binadamu wenzetu. Tuwe watu wanyenyekevu, tuwe watu wema, tuwe watu wakarimu, tuwe watu tunaotenda mema na kuepuka mabaya. Yesu kweli aliyezaliwa ataendelea kubaki katika mioyo yetu.